Mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara umeweza kutamatika hapa katika dimba la Jamhuri, na ukiwa ni mchezo wa mwisho kabisa kutamatika msimu huu wa 2020 2021 ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, ambapo Simba wekundu wa Msimbazi, Simba Queens, umefanikiwa kutoa ubingwa wa pili mfululizo mara baada ya kuweza kuitandika Baobab Queens wenyeji katika mchezo huu hapa katika dimba la Jamhuri kwa bao 1-0. Mchezo ambao ulikuwa mgumu, mchezo ambao Simba wameweza kupata goli dakika za mwishoni kabisa. Mara baada ya dakika zote 90 tumezungumza na kocha pande zote mbili, na hapa wanatueleza kile ambacho kimeweza kutokea, na tukianza na kocha ambaye ametoa ubingwa, kocha wa kikosi cha Simba Queens Musa Hassan Mgosi anatueleza zaidi.
Kubwa kilichopo, kwa maana nilikuwa najua kitatokea kitu kama hicho, lakini katika mechi tatu zote za juu nilikuwa na kazi ya kuwatengeneza kiakili na kisaikolojia, lakini mwisho wa siku kila mechi ambayo tunacheza, kama unavyojua huu ni mpira wa wanawake na wanawake ni tofauti na wanaume. Umeona leo Opa anakosa magoli analia uwanjani, kwa maana hakubali na kile anachokifanya. Kwa maana mchezaji kukosa goli kitu cha kawaida, kukosea kitu cha kawaida, kwamba nimekosea utajiuliza katika vipi. Lakini yote niwashukuru wachezaji, niwashukuru watu wa Simba, lakini wote waliokuja hapa, kwa maana ligi kama ligi imekuwa ni ngumu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile niwapongeze Baobab kwa maana kile ambacho wamekionyesha hapa, wamekionyesha toka ligi inaanza, nafikiri nao tulikuwa tunagombania nao ubingwa huko juu. Kwa maana sasa ni changamoto pia kwao, lakini viongozi wao na makocha, kwa maana kutengeneza timu ya ushindani kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Mwendelezo ni ule ule, kwa maana mwaka wa kwanza amechukua kwa kuweza kufungwa mechi mbili. Mwaka wa pili tumechukua bila kufungwa. Mwaka unaokuja kwa maana hakuna draw, tunataka tuchukue moja kwa moja. Alafu inakuwa ndio mwisho sasa kufundisha mpira wa wanawake na amia sehemu nyingine. Katika miaka mitatu yote naamini kabisa Simba itachukua ubingwa kwa sababu ligi imekwisha na sasa hivi ni champion, tunajiandaa katika mashindano ya Champions League, kwa maana pia kuna wachezaji ambao tunawaongeza na wachezaji wengine pia ambao tutawapeleka timu nyingine wafanya kazi. Kwa maana madirisha ambayo yanaingia au maigizo ambayo yatakayoingia ni kuboresha zaidi timu ya Simba, kufanya kile kitu ambacho tunakihitaji pia kwa mwakani. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa timu zote za ligi kuu ambazo zimeweza kutimua mwanzo mpaka mwisho, lakini vile vile wapinzani wetu Yanga kwa maana wameshindwa kujiwekeza wao kufanya kazi yao, wanafanya kazi za timu nyingine. Kwa maana kwa mwakani sasa wajipange na wao sasa, kwa maana wasio wanakuja sasa bwana Simba anafungwa na Baobab, hapana, wao ndio wanatakiwa tufunge sisi, kutusimamisha sisi. Wachezaji wa kindani tayari tushaongea zungumza nao, na hivi kuanzia Jumatatu tunaendelea na mwendelezo, kwa maana wachezaji wa ndani watakuwa watano na wachezaji wa nje watakuwa wawili kuongezeka nao kwa hiyo kuwepo. Kwa maana yote ya yote ni mwendelezo wa kupanga timu, lakini kuweka uhalisia wa timu ya Simba au kwa timu ambayo itatetea nembo ya Simba, kwa maana tuwe na mwendelezo mzuri, kwa maana ligi ya mwakani sitarajii kuona kama hivi mpaka mechi ya mwisho siji pointi moja, hapana. Natarajia tutangaze ubingwa mapema zaidi. Sasa nimekaa kwa ajili ya kuweka alama, nimekaa kwa ajili ya kuweka kitu na utofauti wa timu. Kwa maana tumeona changamoto ya ligi ya safari, lakini vile vile changamoto na mazuri na mabaya ni ya kujiendeleza sasa katika msimu unaokuja, kwa maana tuna wachezaji wawili wa kigeni ambao watakuja kufanya kazi na tuna wachezaji sita wa Tanzania hapa hapa ndani ambao pia watakuja kuongeza katika timu ya Simba. Hilo tuliache kama ilivyo kwa jinsi ilivyo, lakini usajili kama usajili ambao una wachezaji watano wa ndani, wawili wa nje. Au wa ndani utakuja kuwaona ametoka timu gani, ni swala ambalo tuwe na subira tu kwa kuweza, kwa wale ambao tumeshazungumza nao ni wa timu zote za ligi kuu za Tanzania, kwa maana waliokuwepo ambao tunawaona kwamba wana uwezo wa kusaidia timu, lakini wana uwezo kuja kufanya kazi ambao tumewapoint, tunaamini watakuwepo. Kwa hiyo tuvute subira, tutakuja kuona katokea wapi, ametokea wapi, amefanyaje. Ni kitu cha subira tu, kwa maana kilichopo ni kujiandaa sasa hivi katika timu yangu ya Simba Queens kwa mashindano ambayo tunakwenda kucheza. Hatuendi kushiriki Champions League, tunakwenda kufanya kazi kwa maana kama vile Tanzania. Sasa mambo ya ligi yamekwisha, tunajikakamaza kwa kufanya kile kitu ambacho kinahitajika sasa kimataifa, kwa maana timu ya wanaume wanafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo sasa imefikia bahati pia timu ya wanawake pia imepata pia nafasi ya mashindano ya kimataifa. Kwa maana sasa tunajiweka katika kwenda kupambania Tanzania, lakini vile kupeperusha bendera ya Simba, kwa maana leo ni wanawake, kesho ni wanaume, kwa maana sasa kimataifa hii inasemekana ni Simba ni Simba.
Kwa upande wake kocha Miraji Fundi, kocha wa kikosi cha Baobab Queens, ambao wao kwa upande wao wameibuka na kuweza kulalamikia waamuzi kwamba hawakuweza kutenda haki, lakini licha ya hilo mashabiki wao wakiwalalamikia kwamba wameweza kuuza mechi ya leo na kuonekana namna gani ambavyo dakika za mwishoni wameweza kulegeza mechi na mwisho wa siku mechi ikaonekana kuwa rahisi kwa Simba na baadaye kuweza kupata ushindi na ili kuweza kuwabania Yanga kutotoa ubingwa na hatimaye Simba kuweza kutoa ubingwa. Kocha Miraji Fundi ameweza kulijibu hili.
Hatukukosea, lakini mchezo wa mpira ndio ulivyo, kwamba ukifanya kosa moja wenzako wanalitumia. Tunawapongeza Simba, wamepambana mpaka kupata matokeo, pamoja na vijana wangu pia walipambana, lakini mwamuzi vile vile pia kwa kweli ligi ya wanawake waliangalie swala la waamuzi. Tuseme ukweli, mwamuzi wa kati alikuwa anatoa favor sana kwa timu ya Simba. Sasa hichi ni kitu cha ajabu kwa sababu sisi timu zetu ni ndogo, zina wachezaji wengi ambao bado ndo wanataka kukua. Sasa unapomkatisha tamaa kwa maamuzi kama haya, maana yake unamwambia kwamba soka halina maana. Lakini tunaomba wawe fair kama ligi za wanaume au TFF walifuatilie ili soka la wanawake ili baadaye tuwe na timu bora zaidi. Okay, kwamba kwanza tumewaheshimu Simba Kwa sababu Simba ni wachezaji wenye kwanza robo tatu ya wachezaji wao wote wako kwenye timu ya taifa, na pia kwamba wanachezaji kutoka nje ya nchi tofauti na vitimu vyetu sisi. Nilikuwa nawaambia kwamba tuwaheshimu Simba, tusicheze mpira kwa haraka, kwa sababu tutapokuwa tunacheza kwa haraka na kufunguka tutakuwa tunawapa nafasi ya wao kutumiliki na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuliamua katika game plan yetu kwamba tufunge sana uwanja, tucheze taratibu kwa nia ya kupunguza kasi na tushambulie kwa kushtukiza. Hizo ni tuhuma tu ambazo kila mtu anaweza kuwa nazo, lakini kutokana na mindset yake kwamba anachofikiria yeye ni nini. Lakini sisi tulicheza kwa kupambana, kwa sababu ukweli Simba ni timu kubwa na ni timu bora. Kupata matokeo kwenye mchezo wetu sisi sio jambo la ajabu, kwa sababu tulipambana na kila mtu aliona kwamba tulipambana kwa nia ya kuleta heshima katika mkoa wa Dodoma, lakini bahati nzuri haikuwa kwetu, kwetu imekuwa bahati mbaya. Hatukujua kama tutafungwa kwa game plan yetu, lakini matokeo ndio yametuumiza hayo. Wewe fikiria kwamba hii timu kubwa, lakini mwamuzi alikuwa kwao. Sasa wewe huoni kama ni jambo la ajabu?
Kocha, kuna jambo ambalo tumeona kabla ya golikipa wako kupata kadi nyekundu, ilionekana unataka kumtoa, pengine lengo hasa lilikuwa ni nini?
Nilimuona na hasira nyingi na tayari alishapewa kadi. Kwa hiyo tukaona kwamba kama tutaendelea naye muda wote atatoka, na kabla hatujafanya hayo mabadiliko kadi ikawa imetoka.
Kutoka hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, endelea kuwa karibu nasi, usisahau kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Ndio hivyo, Simba bingwa, Simba Champions kwa ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara. Tukutane tena msimu ujao kwa ligi ya wanawake soka Tanzania bara.